Lucy, wewe unamfahamu vizuri rafiki yako Arafa, lakini unamfahamu akiwa katika nje ya ukumbi, akiwa sio bibi harusi. Leo hii amekusurprise na kitu gani? Kitu gani ambacho alivyoingia Arafa ama ulivyomuona mpaka sasa hivi umesema wow, hiki kitu sikutegemea. Arafa amenisurprise.
Kwanza amekuwa na confidence sana, amefurahi, amechangamka hivyo.
Kwa kweli mimi mwenyewe umenisurprise Arafa. Lakini ana kipaji gani Arafa? Kitu ambacho inawezekana mume wake mtarajiwa anatamani sana kujua.
Ana vipaji vingi, kwanza mchekeshaji na anaweza akakuektia yani kitu. I say. Huyu mtu anaweza kubadilika kutokana na mazingira. Anaweza akawa amekasirika muda huo huo, muda huo huo akacheka na usijue kwamba alikuwa amekasirika. Yaani
Sio mtu wa kununa nuna yani kimsingi.
yeah.
Wewe taarifa ya mahusiano ya Arafa uliipata ukiwa wapi?
Nilipata nikiwa nyumbani, alinipigia simu akaniambia mwaka huu haupiti na jambo langu.
Kupitia jumbe. Wacha we. Kwa taarifa uliipata ukiwa nyumbani. Na katika mapokeo yako, kitu gani unakumbuka ulimuuliza Arafa baada ya kuambia bwana nina jambo langu mwaka huu hauishi? Ulikuwa ushawahi kumuona shemeji ama kumsikia sikia?
Sio kumsikia, kumsikia nimemsikia sana na nimewahi kumuona kama mwaka huu mwanzoni. Ndio nilimuona nikatambulishwa huyu ndo shemeji yako, lakini kabla ya hapo nilikuwa namsikia kwa sababu tumeongea vitu vingi, ananishirikisha mambo yake hivyo.
Ni nini ndoto ya Arafa? Yaani inawezekana baada ya hapa wazazi wataondoka, watawacha, vijana wataanzisha mji wao. Kila mmoja na ndoto yake. Tunatamani ndoto alionayo Arafa, huyu kijana au huyu mheshimiwa akaikuze zaidi. Mkiwa mnazungumza mara nyingi na Arafa, Arafa ana ndoto gani ye maishani mwake?
Arafa anapenda kuwa mfanyabiashara mkubwa sana na amejaribu kwa kiasi fulani, ameweza kwa sababu anajitahidi, anajituma. Ni mwanamke mchapakazi. Anajituma na anapopata fursa anaitumia vizuri. Yeah.
Kwa ndoto yake ni kuwa mfanyabiashara mkubwa.
Yeah.
Mimi naamini shemeji hilo swala analitambua na atalifanyia kazi. Asapoti ndoto za huyu binti. Safi kabisa. Imeisha. Shemeji anasema imeisha. Basi mimi ni kushukuru dadangu, ni kushukuru sana. Na kitu gani wewe ambacho unakipenda sana na kimefanya mmekuwa na bond na Arafa?
Asante.
Kitu gani unakipenda kwa Arafa?
Arafa sio tu rafiki, Arafa ni ndugu yangu. Maana urafiki kuanzia miaka 10 kuendelea sio urafiki tena. Tumekuwa familia, ananijua, namjua, anajua familia yangu. Ina maana huyu ni ndugu yangu kabisa. Yaani siwezi kumwambia mtu kwamba naenda kwa Arafa, namwambia naenda kwa ndugu yangu, mdogo wangu, ndugu yangu. Hivyo, kwa sababu tumeshafanya vitu vingi, tumeishi maisha mengi. Yeah.
Urafiki wa miaka 10 kweli dadangu ni undugu. Mungu awabariki sana. Mzidi kuwa pamoja hivyo hivyo, mzidi kusaidiana, mzidi kushirikiana.
Amina.
MC Kato Kisha baby.